Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kutokana na kile wamesema kwamba ni usaliti baada ya wao kuhama muungano huo na kujiunga na naibu wa rais William Ruto. Akizungumza katika mikutano ya hadhara katika kaunti ya Kitui, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenyekiti wa KANU Gideon Moi wamesema kwamba Mudavadi na Wetangula walishindwa kustahimili mawimbi ya kisiasa na hivyo basi kuamua kutoroka.
Mweseu, Mweseu, yangu haitakuwa mengi leo. Niko na furaha tele kukuwa pamoja nanyi hapa. Ya kwanza, huyu Seneta Wambua ni rafiki yangu, party leader, yeye ndiye ndani ndani yangu. Seneta Wambua tumefanya mengi mazuri na yeye, ile mabaya anafanyanga peke yake. Yangu ni kazi na niko na furaha sababu yale ambayo tumefanya pamoja hapa Kitui County. Tumejenga kanisa, tumesaidia wamama kwa kikundi chao, tumesaidia vijana, na sasa ya maziwa inarudi. Na ya mwisho ambayo tunafanya na yeye, tuko boreholes ambayo tunawafanyia watu Kasuluni, si ndio? Hiyo ni kazi yetu, kutimiza kazi ya wananchi, kusaidia wananchi, tuhakikishe wananchi wameunuka, wameenda juu, si ndio? Hiyo tu ni kazi yetu.
Bibi yangu anatoka kule Tala, Machakos, na dada yake ameoa hapa Kitui West kwa nyumba ya Nyiva Mwendwa. So muniamkie vizuri, muniamkie vizuri, hapa ni nyumbani, si ndio? Sasa tumekuja kwa heshima ya Stephen Kalonzo Musyoka, rafiki yangu, lakini tumekuja kisiasa, si ndio? Si mnataka kusikiza siasa ama mnataka turegerege? Tuzungumze ya ukweli, ya ukweli kabisa. Leo nimesema hivi, tulikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka 2017. Tulisema tuunganishe kitu ambayo inaitwa NASA, si ndio? Si uliona tulifika mpaka Supreme Court. Supreme Court ikasema tumeshinda. Mwakumbuka hiyo? Ni kwa ajili ya formula, na sisi ndio tunajua formula. Mlengo huu ambao unakuja ni siasa ya hela, si ndio?